Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo nimetembelea Kigamboni Maweni na nimekuja kukutana na mwanadada Edina. Edina ni mwanadada ambaye nilimuona nikajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na mavazi anayovaa. Mavazi yake anayovaa yanatumia viroba vya simenti, viroba vya unga hivyo. Lakini nikawa najiuliza kwa nini anafanya hivi, kwa nini anatumia hizi nguo? Nikasema hapana, ni vyema nikamfungia safari moja kwa moja kutoka kwenye ofisi za Global mpaka hapa Kigamboni Maweni. Niko hapa naye ataenda kutuelezea kwa nini yeye ameamua kuvaa viroba. Habari Edina, unaendeleaje?
Ni nzuri. Vizuri.
Edina bwana, kwanza kabisa majina yako yote unaitwa nani?
Edina Joshua Chepchumba.
Edina, una umri wa miaka mingapi?
Hapo sasa hivi na miaka 28 na tuseme 29 kasoro.
Aha. Sasa hapa tumekuja Kigamboni kutembelea, lakini hapa Kigamboni kwanza unaishi na nani au unafanya nini?
Kwanza hapa nipo na ndugu zangu wa hiari. Kwa sababu kidogo nilikuja huku nikiwa na changamoto nyingi nyingi, na nilikuwa na changamoto nyingi nyingi, lakini baada ya kufikia kwa ndugu kidogo changamoto zikawa nyingi zaidi. Sasa nikawa nimekutana na marafiki ambao kidogo walikuja wakanihifadhi hapa, na ndiko sasa hivi napoishi mpaka wakati huu.
Aha. Unasema ulikutana na changamoto nyingi, kutokea wapi? Yaani ulitokea wapi mpaka ukaja huku?
Changamoto zilikuwa nyingi. Kwa mfano, kwanza kulingana na familia yangu jinsi ilivyo, nimelelewa na mamangu. Na yeye tena alikuwa na changamoto za mahusiano kati yake na baba yangu miaka mingi sana. Kwa hiyo tuseme nimelelewa kwenye familia zenye changamoto sana sana. Sasa nilikuja kuwa mkubwa pia kuna mahusiano ambayo niliingia. Hayo mahusiano pia yakaleta changamoto. Na pia ikafikia hatua sasa mpaka ikawa kwenye familia, familia nayo ikapata changamoto zaidi, hali ikawa mbaya zaidi. Sasa ikawa nimekuja huku kuepuka hizo changamoto kwanza, angalau yaani tuseme kutuliza mambo yawe madogo. Sasa wakati nakuja huku nikafikia kwa ndugu yangu pia, ndugu pia tena ikawa tena kama nataka kuleta changamoto zingine zaidi. Kwa hiyo nikaona sitaweza tena. Nikabidi nitafute sehemu ya kujihifadhi zaidi. Nikakutana na hawa wakaka, ni pia wana mahusiano yao, wana familia. Sasa hapa eneo hilo wanafanya kazi pia, na wakaniomba, nilivyowaeleza wakaniambia sawa, sisi tutakuhifadhi kwa wakati huu hapa kwa sababu tunafanya kazi na tuna familia zetu hapa pia. Kwa hiyo sio mbaya, unaweza kujumuika na sisi kwa wakati huu ambao uko hapa, uangalie chochote cha kufanya. Kwa hiyo nikawa niko hapa, nikafikiria sana cha kufanya, ndio nikaanza biashara yangu ya karanga. Lakini hii wazo langu la kuvaa viroba,
Ulikuwa unaanza kufanya biashara ya karanga. Biashara ya karanga ambayo unauza karanga za jumla, karanga tu za kukaanga.
nakanga tu kilo 1 na kuzitembeza huko bichi bichi chini, kwa sababu tuko karibu na ufukwe hapa. Naenda chini kwa bichi bichi kuzitembeza na kuuza angalau nipate. Si unajua tena msichana, kuna sabuni, kuna nini, mambo mengine zaidi.
Kwa unauza moja shilingi ngapi?
Nauza shilingi 100 100 tu.
Sasa Edina, unajua kisa cha kukufuata hapa ni kutokana nimeona kwenye mtandao wa kijamii mavazi unayovaa, unavaa mavazi ya viroba. Unakuta kiroba cha unga, kiroba cha simenti mara nyingi. Sasa nikajiuliza kulikoni msichana kama wewe ni mkubwa unavaa hivi? Je, ni unapenda? Je, ubunifu? Je, ni ukosefu wa mavazi?
Ina vitu vingi kwanza. Cha kwanza naweza kusema ubunifu. Kwa sababu sisi unaweza ukahisi kwamba tunategemea vitu kutoka nje. Labda sijui huko Ulaya wamefanya kitu gani, mara sijui wamevaa nguo gani, wamefanya nini. Lakini ile wazo nimekaa nalo mwaka mzima. Nikisema hivi naweza nikabuni hichi kitu kikawa kizuri, kitakuwaje, watu wataitikia vipi? Nikaona sio shida. Baada ya kukaa nalo mwaka mzima nikaona sasa ngoja nianze. Na kwa vile nilikuwa sijui kushona, hilo la kwanza. Nilikuwa sana nasema hata kama nikibuni hili vazi, nani atanishonea? Nikaanza kutafuta mbinu jinsi ya kushona. Nikaanza kutumia simu yangu na angalia video za jinsi ya kushona nguo, kukata, nikajaribu kadhaa kadhaa, nikawa nashindwa. Nikajaribu tena, sasa nilianza kufaulu, nikasema okay, sasa lile lengo langu litaenda kutimia. Maana najua ukimpelekea mtu naomba unishonee hichi kiroba kama nguo, atakwambia wewe mtu wewe utachanganyikiwa kabisa wewe. Umeshaanza kurogwa wewe kabisa, umerogwa kabisa. Nikaona isiwe tabu. Nikaanza mimi peke yangu. Sasa nilivyoanza kutengeneza nguo ya kwanza nikaivaa.
Nilivyoivaa nibidi tu niende kwanza location nipige picha tu, kwa sababu nikaona nitembee mtaani itakuwaje. Nilipopiga picha nikaposti, hakuna mtu ambaye alishtuka kwamba hicho nimevaa ni kiroba. Mpaka mtu asome maandishi, kwa sababu nilishona kwa kuweka maandishi nje. Akasema kama kiroba cha simenti hivi, nikamwambia ndio. Imewezekana kweli? Nikasema imewezekana kama unavyoona. Ila saa wengi hawakuamini. Nikaona isiwe shida. Mimi sasa ngoja nifanye yao mavazi yangu. Nikashona vingi sasa. Nilivyoshona vingi kwa navaa. Sasa kuna wengine kama mfano wanawake wengi wanafikiri mimi kidogo nimechanganyikiwa. Lakini wanaume wakasema hii bomba, hii sasa ndo wenyewe. Maana wanaume wengi zinajua ubaili. Nikasema mimi huyu nikimuoa nitakuwa napita kila zaidi kutafuta viroba.
Viroba.
Nitafuta kila zaidi natafuta viroba namjazia anashona kila mshono. Basi nikamwambia sawa, wakaikubali. Lakini pia mimi napenda kuishi tofauti na wengine. Niona nabuni vitu kwamba hichi kinataka kufanya urahisi bila kutumia gharama yoyote. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi sina kazi na mambo mengi na bado nahitaji kukuza kipaji changu. Napenda sana kuwa fundi, nishone hata kama ningeenda VETA nijifunze kushona vizuri, nishone mitindo mbalimbali, nibuni vitu. Na pili mimi ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana niimbe kwa kumtumikia Mungu, nifanye kushona kwa kuingiza kipato kujikimu peke yangu. Sasa kwa vile nilikuwa sina pesa ya kununua nguo kila wakati, unaona, nikaona mbona isiwe tabu sana, ngoja nishone. Sasa kiroba kilivyonikaa, kwa mfano hichi nilichovaa hapa, si unaona mimi nimependeza.
Okay.
Sasa wewe ukinialika kanisani kwako ujue nakuja na kiroba.
Kwa hiyo unaalikwa makanisani kwa ajili ya kuimba na unatinga na kiroba chako hivi?
Kama kawaida. Kwa mfano kwa kakangu mmoja aliniona kwenye grupu la Wanamara, kwa sababu inatokea mkoa wa Mara. Akasema bwana, naomba uje kanisani kwetu. Akaniambia lakini usije na kiroba. Nikamwambia basi kama ndio hivyo mimi ndo navaa kiroba. Kama mimi hutaki nije na kiroba basi ngoja nibaki. Akasema basi njoo hivyo hivyo, ila sijui itakuwaje. Nikaenda, nilipofika akanipokea. Sasa alitegemea labda watu wataona, watashangaa sana na nini. Watu walipokuja kusema hii nguo umetengeneza kama ni kitu ambacho kinaleta kinatuchangamsha kidogo, tumeikubali.
Vizuri.
Yaani akasema tumeikubali kabisa.
Ah.
Tena umebuni kabisa. Kitu ambacho kinaweza kufikirika kabisa. Nikamwambia si unaona unaogopa tu hao watu watanionaje, lakini mbona iko sawa tu. Kwa hiyo watu wakashaanza kuzoea. Nikienda kanisani mara moja, mara ya kwanza, mara ya pili wanatamani tena nirudi ili waone kama nitakuwa nakuja na vazi gani jingine tena.
Kwa rudi. Aha. Sasa unachukua muda gani kushona kama mfano nguo kama hiyo?
Kwa sasa hivi nashona kidogo kidogo kwa sababu mara nyingi nashona usiku. Kwa sababu mchana ndio hivyo naenda kwenye karanga. Usiku ndo nikirudi nashona. Sasa kama nguo nitaikuwa nahitaji ndani ya siku moja, inanibidi nisisinzie usiku mzima. Nishone mpaka asubuhi nimalizie, ili kama nina safari yangu kesho yake au muda huo jioni, nihakikishe kwamba imeisha. Ila kama nguo nzima inategemea na mtindo wa nguo ambao naushona. Kwa mfano hii nilioivaa nilitumia siku 3. Ya, usiku mitatu tuseme, yani usiku kama leo tena kesho usiku, kwa sababu mchana nakuwa sipo. Ila ukitaka ushone nguo yote nzima iishe, itabidi utumie siku nzima kabisa. Ukae tu ushone ushone, kwa sababu unatumia mikono.
Na hizi nguo unazo ngapi? Maana sasa, maana kila picha naona ni kwamba unavaa viroba, unavaa hivi.
Zero. Siku nyingi kwa sababu ona humu zimejaa, humu zimejaa na zingine ziko ndani.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba una nguo chache sana ambazo za kawaida.
Ni nguo za kawaida ninazo chache sasa hivi kwa sababu niliacha kununua ili nifanye hichi kitu changu kiwe kikubwa.
Aha. Sasa ukiangalia hii mfano hii unaona kabisa inakuwa kama ina ugumu fulani, nikimaanisha kwamba sasa kwenye kutembea kama hivi jua upati joto?
Hamna, sasa hivi tuna ni kawaida kama wewe. Yaani nishazoea. Nishazoea naona kawaida.
Au upati labda madhara yote kwenye ngozi?
Hamna. Si unaona ngozi yangu ilivyo nyeusi tu kawaida. Hata uko ndani kawaida niko vizuri hivyo hivyo.
Aha.
Yaani hata si kitu chochote kwa sababu nafua sana. Unatakiwa kwanza ufue sana kabla ya kuvaa. Kwa sababu si ni simenti, labda kiwe cha unga kidogo na nini. Sasa kwenye kuna vile vya unga vinaachia uzi kidogo, vinaleta changamoto, lakini hivi vya simenti hivyo ndio ukivaa ukishona umeshona.
Kwa ina maana unakuwa kuna siku za kufua, unafua kabisa?
Mambo ya nafua kabisa. Huwa nafua kabisa, naanika hapo kawaida kama nguo zingine.
Aha.
Watu wakipita wacheka mwenzangu, leo naona umetufulia. Kawaida tunafua tu.
Hamna shida, wala sijali.
Okay. Sasa kuna kitu kingine unakiandikaga kwenye mtandao wako wa kijamii wa Instagram kwamba Edina nyeusi ya lami. Hii inamaanisha nini?
Hilo jina nilijitengenezea mwenyewe. Na changamoto nyingi sana kabla ya hizi zote nazokutana nazo ni nyingi sana kuanzia mtoto. So ni story kubwa sana. Kwa hiyo katika zile story kubwa nikajifananisha bwana na lami. Unajua lami inabeba mizigo mingi, watu wanakufa hapo barabarani. Kuna wengine wanachumbiana na kuna wanaotarakiana hapo. Ushaona? Na kuna yani tuseme barabarani kuna vitu vingi, ndio njia panda kwa mfano hapo unakuta sijui ndio wanaita wachawi, shirikina, kila aina ya vitu. So mimi najiita nyeusi ya lami kulingana na kwamba huo weusi wa lami pamoja na misukosuko yote unayopata, bado lami haijai kupunguza muonekano wake. Bado inakuwa vile vile. Kwa hiyo pamoja na changamoto ninazozipata mimi, bado sijakataa kuwa Edina na sijakataa kuwa jinsi nilivyo hivi, nakubaliana tu na maisha jinsi yalivyo.
Na Edina, kwa upande wa elimu umepata elimu zote labda kuanzia la kwanza mpaka la saba, la saba mpaka kidato cha nne?
Hapana. Tuseme tu sikusoma, elimu yangu ni kuandika na kusoma tu kawaida. Basi tuseme hata darasa la saba yenyewe ilikuwa ni ngumu kumaliza. Sikumaliza hata na mtihani sikufanya kwa sababu nilikutana na changamoto nyingi sana.
Kwenye mara nyingi unaongea kuhusu changamoto nyingi, changamoto nyingi, lakini hakuna hata moja ambayo umeitaja watu wakajua kabisa kwamba Edina ana changamoto hii, kwa sababu hii pia watu wengine wanakuona wanaweza wakajitolea kukusaidia kwa namna moja au nyingine.
Kama nilivyosema, mama yangu na babangu waliachana ni muda sana. Sasa nikalelewa na mama. Sasa mama pia katika jamii ya tuseme Wakurya, kwa sababu mamangu Mkurya, alivyorudi kwao pia wakasema, huwezi kuturudishia sisi watoto ambao umeshaolewa umeolewa, si unajua tena wao ndio hivyo jamii za wafugaji, ukishaolewa umeolewa. Sasa huwezi kuturudishia sisi watoto huku, wewe pambana na mama na watoto wako. Sasa ikawa ni wakati mgumu wakati huo mama yangu kupambana na kutulea sisi. Kwa hiyo tuseme swala la shule halikuwahi kuzingatiwa. Haliwahi kuzingatiwa kwa sababu hata ilifikia hatua mimi nikawa nikaenda shule nimefikisha miaka 10 na kitu. Na tena nilienda Memkwa, nakumbuka. Nilienda Memkwa, nikatoka hapo Memkwa ndo nikajiandikisha andikisha kidogo kidogo, nikawa nimeenda kusoma shule ya za kawaida nini tuseme primary huko. Katika kuendelea sasa mama akawa anaishi na mamake mzazi. Mamake mzazi ni mkali sana, mkali mno. Na kwa vile sasa sisi mama ametoka kwa baba yetu, amekuja huku, ikawa kila siku yani kosa kidogo unasikia, ndio maana kama kuna vitu ambavyo vinaathiri watoto. Kosa kidogo unasikia, nini kwa baba yenu kwa mjinga? Toki na watoto wajinga nyie mnapigwa na kufanya nini? Kidogo sasa ilitupa heka heka mpaka ikafikia saa tu mtu unachoka. Nikawa nimechoka kwa kweli. Sababu kila wakati babako, kila wakati babako, ujinga babako, nini babako, nini? Yaani kidogo ikaniumiza. Sasa ikawa inatuumiza hivyo, mwisho wa siku nikaona sitawezekana. Kwa sababu kama nikienda kukaa hapa na bibi kila siku itakuwa ni hivyo tu, ni hivyo tu, ni mateso, ni nini. Kwa kweli tulikuwa na changamoto hiyo nyingi sana na zingine kadhaa kadhaa ambazo wakati mwingine unabidi usisamee afu unazisahau. Sasa nikatoka hapo nikabidi niende upande wa babangu. Upande wa babangu nao pia babangu naye ndio hivyo, alikuwa anakunywa pombe, hana muda na sie na hivyo nini. So ikabidi sasa ikabaki ni mtoto ambaye ni wa dunia tuseme. Hauna jambo kwamba nani anakuangalia, nani anakukea kufanya hivi na hivi. Ikabidi tupambane na maisha mpaka hivi. Kwa hiyo ndio hizo changamoto nilizopitia. Sasa katika changamoto zote hizo ndio hiyo sehemu sasa kadri unavyozidi kuwa mtu mzima sasa mkubwa ndio unakutana sasa na watu. Unataka ufanye nini? Kwa mfano na ndoto zangu za kuimba, unajaribu sasa ufanyeje? Kila sehemu unaoenda ndio utaomba rushwa ngono. Si unajua tena mwanamke, huna cha kujitetea, huna pesa, huna mtu ambaye anaweza kukupigia kampeni, huna elimu yoyote. Kwa hiyo na mtu anaona sasa huyu wa kazi gani? Kama hutaki kumpa rushwa ngono, basi kaa utajua mwenyewe kwa kwani unalazimishwa nani. Sasa ikawa ndio hivyo, changamoto nyingi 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 kila wakati, kila upande. Sasa kati nimekuja kufika umri kidogo hapa, wakaanza kujiuliza mbona mtoto haolewi? Basi haolewi tu mpaka anakaa mpaka wakati huu haolewi tu, haolewi. Sasa nikajiuliza hivi nikiolewa ndio itakuwa solution ya mambo yote ambayo ninayapitia, au nikiolewa wao watafanikisha kitu gani? Unaona? Sasa maneno yote wanakuwa wanamponda nani? Mamangu. Kwamba binti haolewi kama mamako ulivyotoka na mtoto wako nao Ndio yuko hivyo hivyo hataki kuolewa. Na mtakuja kushindikana nyumba yote mnaona eh. Sasa baadaye nikasema okay, kwa sababu nimeshakuwa mtu mzima, nikapata mtu kwamba tuanzishe mahusiano. Mahusiano nilianza mimi sasa. Tukawa na huyo mtu. Sasa akatoa kishika uchumba. Akishika uchumba hiyo sasa tukawa tunapanga tufanye mambo mengine. Huku tukiakatiwa tunaishi kama mke na mume.
Mke na mume.
Sasa ndugu yangu akaja akajua kwamba mimi niko katika familia ya aina gani, babangu ikoje na nini ikoje. Hey, ngoja mateso yaanze, manyanyaso, matusi na nini. Sasa katika kuimba, si unajua bado na struggle, sio kwamba mimi ni msanii mkubwa. Sasa akaanza, hakuna kwenda kuimba, hakuna kile na kupigwa juu. Nikaona hapana. Mimi na ndoto zangu kutoka zamani kwamba lazima niimbe, lazima nimtumikie Mungu, sitoweza kukubaliana kwamba nikae tu na mtu anaweza kunyanyasa wakati huo hakuna anachonisaidia. Mwisho wa siku anafika mpaka anamuita mama yangu mshirikina. Kati ya hajawahi kumuona wala kufanya vitu kama hivyo.
Wakati huo unaishi huko kwa Mara na huyo mwanamume ulimpata huko Mara.
Unaona? Mwenyewe ni wa Mara, lakini sasa akawa tumekaa Mwanza kwa wakati huo. Sasa nilivyoona changamoto zimezidi nikasema haitawezekana. Ikabidi nitoke. Nilipotoka nikaenda kwa mama yangu. Sasa wakati naishi na huyo mwanaume, nina laini zangu za simu, akazichukua zile laini za simu. Alivyochukua laini za simu, akatumia ile laini ya simu kuwatumia ndugu zangu matusi. Unaona, alivyowatumia matusi, wakajua mimi ndo nimefanya nini?
Watumie.
Nimewatumia sasa. Baadaye tena akachukua namba za simu mle mle ambazo anazijua za ndugu, akapiga. Sasa akakutana na bibi yangu, na bibi yangu siku zote alikuwa hatupendi sisi kwa sababu sisi mamangu alitoka na sisi kule kwa baba yetu. Sasa anaona baba yetu hakuna anachotusaidia wala nini. Sasa bibi alivyogundua hilo akasema kumbe alikuwa ametuficha kwamba hana mume. Sisi tumejua. Sasa kama tumejua mimi nitakupeleka. Sasa mwanaume alichokifanya akamwambia bibi kwamba mimi nishatoa mahari, mwanamke nishaoa kila kitu, na nilitoa mahari mama mkwe alikula peke yake. Sasa mama akajiuliza, mimi mahari wewe mama kijana, mbona hata mimi mwenyewe hujaniona? Mimi aliyekuwa nawaunganisha ni rafiki yangu kwamba mmetoa kishika uchumba kanitumieni. Nyinyi ndio alikuwa anawasimamia kila kitu. Mbona nyinyi wewe uje useme kama mimi nichukua mahari? Sasa mama akasema hicho kitu umefanya sio poa. Yule kaka akasema hai, mimi nishatoa mahari, nishatoa mahari. Sasa bibi akasema basi kama umeshatoa mahari mimi nakupeleka binti alipo. Wao hawezi kuchukua mahari afu binti akataka kukaa kwako. Sisi ukioa umeoa. Sikaja na bibi. Bibi akaja na yule mtu mpaka nyumbani. Wakafika. Wakaanza kufanya fujo. Mwanaume akasema mimi huyo ni mke wangu, kivyovyote vile huyo ni mke wangu. Nikamwambia bwana, hata kama nilikuwa mke wako sasa unadai ni mke wako mimi tumeachana. Mimi sihitaji tena kuishi na wewe. Akasema kama uishi na mimi unilipe pesa yangu. Nikamuuliza pesa gani ambazo mimi ninazo? Mbona ni kwako tu nilichochukua shilingi 10,000 tu kama nauli na ndio hela hiyo kwa ndani. Sasa nini? Hata nguo zangu nilizokuwa nazo zingine nimeziacha huko zote. Hizi ambazo nilikuja kuvaa hapa ni ambazo niliacha nyumbani kabla sijaja kwako. Sasa kuna kitu gani kingine ambacho nimekichukua? Mama mkwe mimi nilimtumia 200,000 na wewe umeondoka na 300,000. Nikasema aisee, hizo hela mimi mwenyewe ningezipata sasa hivi ningefanya ninachotaka kufanya, maana nina malengo mengi kweli kuliko hizo 300,000 ambazo unazidai wewe. Akamwambia bibi, bibi naye sasa sijui kamnunua mwenzangu, sasa ndio ikawa anamsupport. Sasa bibi alichokifanya tena akawatangazia na ukoo mzima kwamba yule binti aliolewa, mama yake ashakula mali, kwa hiyo msimsupport na hata akija kwenu msimpokee.
Kwa hiyo ndio kafanya hizo ni changamoto nyingi mpaka ukaja ukafika Dar es Salaam, si ndio?
Sasa nikaona hapo, sasa mwanaume alivyonitangazia kwamba mimi nikikushika sehemu yoyote ile nitakuua. Sasa nikaona sitaweza. Nikabidi nikimbie. Nikamwambia mama, sisi hapa sasa hivi hatuna mtetezi kwa sababu wajomba wote wamesema wewe umekula mahari. Mimi nakataa kukaa na mume. Na kule upande wote wanasema kwamba umekula mahari na mimi nakataa kukaa na mume. Kwa hiyo hapa hatuna cha kutetea zaidi. Sasa hivi mwanaume ndo anasikilizwa zaidi huyu, na yeye anaongea uongo. Unaona? Kwa hiyo mimi ngoja hapa nikimbie, niende duku da, nikakae huko niangalie nitakachofanya ni kitu gani. Sasa nilipofika nikafikia kwa bibi yangu sasa mwingine ambaye ni tumbo moja, yaani tuseme mjomba wa mama yangu sasa. Nilipofika na yeye tu bibi kampigia kaka yake. He, huyo binti yuko huko? Eti yeye. Haita alikuja yeye. Ha, sasa amekuja kufanya nini? Kaambia sasa sisi hatujui, tumekuja kama tumekuja kutusalimia, amekuja kutusalimia labda. Eti hapana. Huku katoroka. Tena katoroka kwa kosa gani? Yeye Na mama yake walikula mahari ya mtu. Sasa ametorokea Dar. Alivyosikia hivi na Yesu Mkuli akasema wewe sisi huko hatuwezi kukaa na mke wa mtu. Wewe amka tu uende kwako, amka uende kwako. Nikamwambia babu sikiliza kwanza, mimi sio mke wa mtu, hata hajatoa mahari, ndio tulikuwa tunaanza mahusiano. Eti amka amka amka. Mimi wasije wakaniulia hapa, sijui natafuta. Amka amka.
Kwa hiyo ndo ukaondoka, mwisho ndo ukaja huku sasa.
Nikabidi. Sasa nilipokuja huko nikati na niko njiani nawaza nifanye nini, niende wapi, sijui. Na nilifikia mpaka nikalala nje, unajua, kuna wakati nilifikia mpaka nikalala nje. So nilipokutana na yule kaka, kwa sababu huyo kaka wako wawili ni mapacha, pacha wake mmoja. Akaniambia una shida gani? Nikamwambia bwana, hapa nilipo sina sehemu ya kuishi. Naomba unisaidie kama unaweza. Akaniambia mimi nitakupeleka pale ninapofanya kazi na kaka yangu mwingine tumezaliwa, unaweza kukaa pale kwa muda huku ukiangalia dira itakuwa inafanya nini, itakapokuwa inaelekea. So ndo akanileta hapa, nikawa nakaa hapa kwa ajili ya kuangalia nini nifanye. Sasa hivi sasa niko nawaza nifanye kitu gani na nini. Lakini bado nilikuwa na katika yote haya nilikuwa bado naendelea na lengo langu la kushona viroba kama mavazi, kupanga na nini, kuendelea na mpango wangu ambao nilikuwa nishapanga ndoto zangu.
Viroba. Kwa hiyo ina maana ulikuwa na mpango sasa viroba uvishone vingi na hata kwenda kuvifungulia duka na ukaviuza.
Naweza nikaviuza kwa sababu kuna mtu anaweza akasema mimi sitaki unishonee viroba, nataka unishonee style, yani mshono kama uliovaa, ila nguo ya kawaida na akashona.
Ya kawaida.
Na pia kwa sababu huu ni mwanzo ambao nimetengeneza kama kutimiza kile ambacho nilikuwa nakifikiria. Lakini sasa nataka kubuni vitu vingine. Naweza nikachukua viroba nikachanganya na kitambaa cha kawaida na ukabuni mavazi mengine au mikoba, pochi kama hiyo. Unaona? Kwa mfano hiyo unaweza kabuni kwamba naekaje hivi na hichi kama hakijaisha, unaona? Unaweza kabuni ambao ukachanganya kwamba naweza nikaweka kitambaa nikachanganya au vitenge nikaweka na kiroba.
Tamba. Tenge.
Au pengine labda huku juu kwa mfano gauni nikashona huku kitenge, chini nikaweka kiroba, vitu kama hivyo, vitu mbalimbali ambavyo vinawezekana kufanyika.
Aha, na sasa na hii kwa kutumia unatumia tu mkono, unashona kwa mkono mwenyewe.
Vyote inashona kwa mkono. Ambao hakuna ambacho kimeshona kwa cherehani hapa. Vyote ni mkono tu.
Aha. Na katika pita pita zako zote misukosuko ambayo umepita haujawahi kufanikiwa kupata mtoto?
Hapana, katika changamoto nyingi sijapata mtoto.
Aha.
Sijapata mtoto bado.
Sasa hebu niambie, mpenzi mtazamaji wa Global TV anakutazama na unaonekana una kipaji kikubwa, lakini pia una changamoto kubwa, kwa sababu hata kuvaa viroba ni akili ambayo imekujia kwa sababu ulikuwa hauna mavazi ya kuvaa, ukaona kwa nisipate shida, nisisalilike, ngoja nishone viroba vipo tu.
Ya, pia
Unataka nini kwa Watanzania wenzio?
ya Tanzania kwa mfano watu wanaonitazama jamani. Mimi na mazingira haya, mazingira ambayo mnaona kidogo ni changamoto sasa kwa mwanamke kama hivyo unaona. Na nahitaji sehemu ambayo imetulia. Nina malengo, nina ndoto kwa sababu nimewambia nataka nimtumikie Mungu kwa kuimba na pia nataka nishone kama kujipatia kipato kwa sababu siwezi kuishi kila siku kwa sababu ya kuomba kwamba tuombe na nini, kwa sababu na mikono na miguu na akili yangu inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nilihitaji kwamba kama kuna mtu anaweza akanisaidia katika hivyo. Mwingine anaweza kusema bwana, mimi nitakufadhili uimbe, utapata pesa mwenyewe ununue cherehani ufanye hivyo. Au mwingine akasema bwana, mimi naweza nikakupeleka shule ya VETA usome, upate cheti chako kizuri, upate cherehani, ukae chini ushone, mengine utafanya mwenyewe kwa sababu utakuwa unaingiza kipato. Mwingine akasema bwana, mimi nitakununulia cherehani angalau uanze anze tu kwa wakati huo, mbele utafanikiwa utakavyoweza. Kwa hiyo katika vyote hivyo mtu anaweza kuona kwamba mimi naweza kukusaidia kitu fulani, namkaribisha anisaidie. Kwa mfano hivyo, na hata makazi naona naishi sehemu ambayo si salama kihivyo. Kwa hiyo mtu akiona bwana, huyu dada mimi nataka kukaa naye, akafanya kitu fulani, nikamsaidia kutimiza ndoto zake, ni sawa pia.
Sasa ungetoa namba yako ambayo inapatikana ili mtu anaweza akasema na wewe, anaweza kuwa na chochote, ana shilingi mbili, lakini kuna mwingine ataweza hata kuchukua ukakaa naye, au kuna mwingine anaweza kwambia bwana njoo Edina hapa, mimi na mafundi, hebu njoo wewe utakuwa ni mmoja wa mafundi wangu wa kushona, si ndio?
Sawa, ndio.
Lakini pia mwingine anaweza kawa na macherehani, anaweza kusaidia uweze kujiendeleza.
Ndio.
Basi utoe namba yako ambayo inapatikana, au mtu akatuma chochote anaweza akakipata moja kwa moja.
Ndio. Namba yangu ni 0789031787.
0789 03 17 87. Na pia Instagram natumia nyeusi ya lami acha nafasi mvaa viroba.
Aha, na hilo kama mtu anataka kutumia chochote, jina linatokea nani?
Jina linatokea Edina Chepchumba. Edina au nataka Edina Joshua Chepchumba, majina matatu.
Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikia mwanadada Edina ameweza kubuni kitu cha kushona nguo ambacho nguo anazovaa yeye ni viroba. Na lakini pia japokuwa amebuni hicho kitu cha kuvaa viroba, ni akili imekuja ambayo yeye hakuwa na uwezo wa kununua mavazi ya kuvaa. Akaona kwa nini viroba vinatupwa, nisikitafute nikashona, na akajistiri, na ndicho alichokifanya. Na kazi yake kubwa maskini ni anauza tu karanga, na karanga moja anauza 100. Na sijajua kwa siku unaweza kuuza karanga ngapi?
Inategemea siku ile unaweza siku nyingine ukamaliza kilo nzima, siku nyingine zinabaki.
Ambapo kilo nzima unaweza kaa ni shilingi ngapi?
Kilo nzima bei ya kununulia shilingi 3,400, na ukiuza unaweza kupata faida shilingi 1,500 mpaka 1,800.
Aha. Kwa hiyo ukimaliza siku karanga nzima unapata 1800.
Yeah.
Okay. Nafikiri mmemsikia anasema kwamba anauza karanga, lakini akimaliza karanga anaweza akapata 1800. Siku nyingine na maana zisipotoka karanga zote anaweza akapata 1000. Ni faida yake. Kwa hiyo basi mpenzi mtazamaji, kazitaja namba zake pale. Naomba mwenye mawazo, mwenye kiwanda ambacho cha kushona, mwenye kutaka kumuendeleza Edina, lakini pia mwingine ana cherehani ipo tu nyumbani haifanyi kazi, namba alizozitoa ziko hapo. Naomba muwasiliane na Edina, hata mwenye kichochote, mwenye shilingi 1, mwenye shilingi 2, kwa sababu hata ukija kuangalia maisha ya Edina, anaishi maisha yenyewe unaona kama ya kubahatisha, lakini pia maisha hatarishi, hasa yeye kwa upande yeye ambaye ni mtoto wa kike. Mimi naomba kwa pamoja tuungane na Edina. Tunaamini Edina anaweza kawa ni designer mzuri sana, anaweza kuwa fundi mzuri sana na kila mtu akampenda. Anashona viroba kwa sababu hana uwezo hata kusema labda nitaenda kununua kanga basi niishone kanga mbili tatu nizitundike watu wazione na wanunue. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Kevin, na kuomba sana mpenzi mtazamaji uendelee kuwa na sisi siku zote, kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook mpaka Twitter. Lakini kubwa zaidi naomba mumuunge mkono Edina. Asante.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.